Juma Shabani, jana kulikuwa kuna mchezo kati ya Yanga dhidi ya Fountain Gate. Sasa kocha mkuu wa kikosi hicho, kocha Pedro, alisema kwamba unajua wametoka safari ndefu, alafu pia hawakupata muda wa kujiandaa, lakini wachezaji wake anawapongeza kwa asilimia kubwa wamejitoa na kufanikisha wamepata matokeo katika mchezo huo wa jana. Majeruhi katika mchezo wa Young Africans yaliathiri mchezo kwa namna yoyote ile?
Nadhani haikuathiri kwa sababu kutokana na aina ya mpinzani ambao Young Africans walikuwa wanaenda kwenda kukutana naye. Fountain Gate of course ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zinasumbua, na hata ukiangalia msimu uliopita walilazimisha sare pia dhidi ya Simba, goli la Ladack Chasambi wakati anamrudishia pia Musa Pinpin Kamara. Lakini mechi ya Fountain Gate pia ilitengeneza stori nyingi sana. Nakumbuka kuna siku Mkenge ameenda airport akakutana na mlinda mlango aliyekuwa mlinda mlango wa Fountain Gate Bwana John Noble ambaye viongozi wengi walikuwa wanaamini kama aliwahujumu kwenye mechi hiyo, na malalamiko ya kuwepo pale tu, hata kipindi akiwa na Tabora United nako pia zilikuwa hizo tetesi baada ya kutoka pale na kwenda Fountain.
John Noble.
Kwa hiyo ni mechi ambazo Yanga dhidi ya Fountain zilikuwa zinamalizika, kuna utata mwingine ambao unaendelea huko wapi mitandaoni, lakini kwa jana
Na kwa kuongezea Juma, kuna matukio mawili. Tukio la kwanza ni aliyewahi kuwa kiungo wao Mtenje Albano.
yes.
Mtenje Albano.
Mtenje, yes.
Lakini pia tukio la pili, kwa sababu Mtenje alikuwa anainogesha mechi, lakini tukio la pili alikuwa ni kocha Fountain Gate bwana Robert Matano.
Alikuwa anainogesha game. Yes.
Anasema kipa yetu leo kapeana na Yanga.
Na Robert alikuwa mnyama.
Robert mnyama ndio.
Na alishaye kulizungumza hiyo. Nakumbuka mechi ya Simba dhidi ya Fountain kwenye place akazungumza, yes, akazungumza asema mimi ni Simba lakini kesho mimi nitakuwa niko kazini.
Kwenye sare hiyo ya 1-1.
Kwa hiyo aliliweka wazi.
Yaani kaliweka wazi hilo.
Kocha hakutaka unafiki.
Jambo la mnyama tena hilo.
Umeelewa? Kwa hiyo yes.
Mechi ya Fountain Gate na Yanga ni mechi ambayo ukimwambia mtazamaji wa kawaida ama mfuatiliaji wa mpira kawaida, bwana leo kuna mechi ya Fountain Gate na Yanga, ina vitu vingi ndani yake ambavyo vinamvuta kwenda kutazama.
Kutazama. Vipi kwa upande wa golikipa Abutwalibu Hamidu Msheri, alivaa fresh viatu vya Djigui Diarra?
Mimi nafikiri wiki hii ilikuwa ni wiki nzuri kwa makipa ambao hakuwa wanapata nafasi ya kucheza wakacheza. Juzi tulikuwa tuna mjadala wa Manula.
Aish Salma Nula.
Manula.
Yes, jana tukamuona bwa mdogo Abu Twalibu. Kwangu ilikuwa ni kitu kizuri kwa sababu kucheza na kuondoka na clean sheet sio kitu kidogo. Sababu unajua msaidizi au namba moja akiwa anacheza haconcede. Ukipewa wewe ukienda kuconcede, ndio maana sisi tunavyokuwa tumchezeshi sio kama tunamuonea. Kaingia tu leo na goli kafungwa. Kwa hiyo unacheza unamaliza mechi dakika 90, nyavu ziko salama, timu inapata pointi 3. Hata we mwenyewe unamfanya mwalimu aamini yuko mtu ambaye kama siku tukimkosa Diarra tunaweza, kwa sababu
Kuna mtu yupo.
Tukamtumia.
iko story ambayo aliandika mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe kwenye mechi iliyopita, kiachana mechi ya jana ya kimataifa ile dhidi ya JS Kabylie. Mapumziko Diarra alikuwa ameumia na hakuweza, yani alikuwa yuko half and half kuendelea na mechi. Tayari alishaandaliwa Abu wakati wako dressing, Abu akaambiwa atoke nje aende akajiandae.
Fanya mazoezi.
Akajiandaa.
Yes.
Okay, sawa sawa.
Lakini Diarra akaenda akapambanisha, akaendelea na mechi na kila mmoja ameona nini ambacho alienda kukifanya.
Amekifanya.
Kwa hiyo bwa mdogo anapewa mechi, you have to show, kwa sababu hii ni Yanga. Kila mechi ambayo watu wanacheza hakuna matokeo mengine ambayo watu wanayataka. Kama ikitokea sare, basi iwe sare ambayo kila mmoja ametoka uwanjani ameridhika. Kama tunapoteza sawa, tunapoteza lakini tumeshiba na performance ya timu yetu. Ni vile tu matokeo hayakuwa upande wetu, lakini tumeshiba. Unapewa wewe na mechi, unadaka, timu inapata pointi 3, haujaconcede.
Na hizi story waga zinatoka timu ikishapata mafanikio.
Kabisa, mkifa.
Kwa sababu ile ya Diarra ile kama angekuwa amekufa wala tusingeambiwa kwamba alivyoenda dressing room goti lilikuwa limeanza kufanyaje?
Ni kweli.
Limeanza kumvimba. Lakini kitu kimoja kwamba jana Msheri inawezekana kwamba watu wakaona namna gani vipi, lakini Ameanza kutengeneza imani kwa upande wa kocha Pedro Gonçalves.
Pedro.
Mimi nitawakumbusha kidogo msimu uliopita kipindi cha kocha Sead Ramovic kwenye mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Ile mechi Diarra alikuwa anaumwa. Yaani kacheza tu dakika 15 tu za kwanza, Diarra kaonyesha kwamba huyu hastahili kuendelea kwenye hiyo mechi.
Stoboi.
Na kuna muda Diarra kaanguka anawafanyia hivi kwamba benchi la ufundi inahitaji kuweza kufanyiwa nini?
Mabadiliko.
Mabadiliko. Lakini mwalimu alikuwa akitazama kwenye upande wa benchi, ana Komen, ana Abutwalibu Msheli, si ndio?
Msheri.
Nani ambaye anaweza akaenda kwenye mechi ya pressure kama hii? Na ni mechi ambayo Young Africans japo wako ugenini walikuwa hawatakiwi kupoteza huo mchezo, either sare ama matokeo ya alama tatu.
Alama 3.
Kwa hiyo mwalimu hakuwa na hiyo imani, lakini kama sasa hivi kwa situation kama hizi, Diarra labda anapoonekana kwamba hana utimamu mzuri wa kimwili na bado kuna vijana kama kina Komen ama kina Abutwalibu Msheli wakawa wanaaminiwa, nadhani ni jambo zuri, kwa sababu hata kwenye press ya juzi ya Pedro alizungumza akasema kwamba Diarra tuko naye kwenye mazoezi, lakini ni 50 kwa 50, anaweza akacheza ama asicheze.
Jambo jema. Ama asichezi.
Lakini kuna mazoezi ya siku iliyopita Pacome na Edmund John hawakushiriki kwenye haya mazoezi, akasema tutaangalia kwenye siku hii ya leo kuelekea kwenye upande wa siku ya mchezo. Kwa hiyo naamini kwa upande wa Msheli kuna status fulani ambayo tayari ameshatengeneza kwa upande wa kocha kwamba hata ikiwezekana Diarra labda siku ameamka tu labda kichwa kinamsumbua kidogo, mimi nina uwezo wa kuyabeba haya majukumu na bado tukapata matokeo mazuri.
Wa kocha. Wakafanya vizuri pia.
Yes.
Lakini kingine Juma, kama unakuwa ni mchezaji wa Simba, unakuwa mchezaji wa Yanga, Juma, hauwezi kucheza dhidi ya Fountain Gate. Unaweza kucheza kwenye mechi gani?
Hautakiwi.
Sio kwa kuwadharau Fountain Gate na kuwavunjia heshima kwa daraja ambalo wamelitengeneza. Simba walikuwa na mechi ya fainali dhidi ya RS Berkane. Wametoka mechi ya nusu fainali wapi Afrika Kusini dhidi ya Stellenbosch, wakarudi hapa mechi ya ligi kabisa, Simba na mechi ya Mashujaa. Mashujaa mapema yule Jafari Kibaya akafanya ubaya yake dakika ya 5 tu. Wako wachezaji ambao ni marafiki zangu, siwezi kutaja majina yao, wamepiga piga pale, hakuna chochote walichokifanya. Mechi imeenda baadaye, sikumbuki mechi kamalisha kwa sare ile ama Simba ilishinda. Tena wale wachezaji ambao walikuwa wanakosa nafasi kwa sababu Simba na mechi dhidi ya Stellenbosch, labda kuna mchezaji huwezi kumuona labda kwa quality yake na intensity ya mechi. Sasa ndo hao Mashujaa kutoka Kigoma. Kwa hiyo ndo unakutana mwenyewe pia unatakiwa ujitazame.
Pamoja na hayo yote,
Mimi leo navaa jezi ya Yanga, nashindwa kucheza dhidi ya Fountain Gate. Nitacheza dhidi ya nani? Kwa sababu ratiba ijayo na Yanga, Yanga wana mechi na Al Ahly.
KMC
Watakuja hapo amba kutoka wapi Misri.
Misri,
Watakuja Al Ahly hapa. Wakitoka hapo Yanga waenda narudiana nao Misri. Utacheza?
tasubiri KMC. Wanyonge wao.
KMC yenyewe ukipewa ndo hii, umepiga kichwa kidogo umepandisha bukta.
Wanyonge wao.
Umekuwa kidogo unaweka nywele zako vizuri. Huwezi.
Sawa, pamoja na hayo yote, Vice President wa Young Africans Arafat Ali Haji alisema kwamba anasema hivi, sisi kama viongozi wa Young Africans mara zote tunaongea lugha moja, lakini pia si vibaya kama kuna vilabu vinataka kujifunza kupitia kwao wao Young Africans, kwani kuna timu haizungumzi lugha moja.
Mimi sijui.
Kwa statement ambayo ameisema bwana mkubwa Arafat Haji.
Mimi binafsi sijui.
Lakini Kenye hujui, lakini umesikia.
Betha, usiniwekee maneno mdomoni.
Sikuwekei, unajua mimi nimeunganisha doti hapa. Kilichotokea wiki moja kabla, nafikiri kabla ya wiki hii, wiki ya nyuma hii, kilichotokea pale kwenye redio tulimsikia mzee wangu Magoli akisema kwamba kuna baadhi ya wajumbe, si niseme viongozi, alisema wana afya ya akili.
Viongozi.
Kauli yake ile ilijitengenezea picha nje kwamba uongozi wa Simba wenyewe kwa wenyewe hawaelewani. Nikija kuiweka hii statement ya Arafat Haji kusema kwamba kuna vilabu vikitaka kujifunza namna ambavyo wao wanaishi vizuri kwenye uongozi wao, basi wanakaribishwa. Nafikiri kasema hivyo kwa sababu ya zile sekeseke zilizotokea hapo nyuma kwenye klabu ya Simba na kwenye mkutano ulivyotokea.
Sasa unajua Betha, ili tungeweza labda kusound vizuri ama ingeweza kusound vizuri, yeye ange mention klabu gani?
Juma Shabani, najua Mkenge huwezi kuizungumza hii. Hii kidogo ngumu kwako.
Ugumu unatokea wapi?
Hii nzito kaka.
Mimi nadhani kuna kitu kimoja ambacho yeye kakizungumza, kwa sababu hakuna taasisi ambayo isiyopitia misukosuko, si ndio? Kila taasisi huwa inapitia huo mpasuko, na kwenye kuyazungumza machache, na maana ameangalia kilichotokea kwenye upande wa wiki iliyopita kwamba timu wakati inapitia changamoto, kama viongozi nyinyi mnakuwa mpo katika upande wa umoja upi.
Iliyopita
Na mfano mzuri wakati Young Africans kuna ile sekeseke la Yanga dhidi ya Mzee Magoma, zilianza kutrendishwa stori nyingi sana.
Mzee Magoma.
Kuna watu walikuwa washaanza kusema kwamba mzee yuko sahihi, kina Hersi wanaonekana pale kama matapeli, umeelewa? Yaani angalia kuna hizo kauli ambazo zilikuwa zinatoka kwa baadhi ya watu, alafu uangalie uongozi wa Young Africans ulikuwa una react vipi baada ya ile situation.
Young Africans.
Uongozi ulikuwa kimya na ulikuwa unaendelea na mambo yao kama kawaida.
Kama kawaida.
Lakini tumekuja kuona hapa kidogo kwa upande wa Simba. Of course kuna kipindi ambacho lazima mpitie kipindi kigumu. Ni kama vile Yanga baada ya kutoka sare dhidi ya Mbeya City, wameenda mechi ya kimataifa, Young Africans wameenda kwenda kupoteza. Sasa kwa situation tu kama hizo, tunaangalia pia ukomavu wa viongozi kwenye kuhandle matatizo kama haya. Je, timu ambapo haifanyi vizuri na mashabiki wanapoanza kuwalaumu nyie uongozi wa juu, yani nyie mnaisolve vipi hii situation kuhakikisha kwamba jambo mnaenda kulimaliza pasipo kuwepo na kuanza kutoana nini hizo kasoro? Kwa sababu ukimuuliza Mangungu atakwambia hajaisikiliza clip ya nani, ya Magoli.
Hizo kasoro ya magoli.
Sasa Mangungu ameichukua kwenye busara na kiutu uzima, kwa sababu angesema nimeisikia lakini sina comment pale, ingejenga tena taswira nyingine.
Yeah. Picha nyingine.
Lakini jibu lilikuwa ni jepesi, bwana, sijaisikia na pengine labda nikisikia baadaye naweza nikajua nini cha kufanyaje cha kuja kuzungumza. Ina maana tayari mtu amekutengenezea limit.
Na hapo ongezea mkutano ulivyoisha, CEO anauliza wanachama hawajaelewa mlichokizungumza, anasema hii ndo Simba.
Ndio Simba. Umeelewa?
Kwa kauli zinatufikirisha.
Kwa hiyo
Unajua kitu ambacho Betha wewe unakosea. Arafati hajahitaji klabu. Mimi sawa.
Hajataja klabu, lakini Mkenge alichokimaanisha Vice President ni kwamba yani katazama kile kilichotokea kule nyuma.
Mimi Mkenge. Mimi ndio nisubiri.
Umeelewa? Ndio maana kaja kuitoa statement ya namna hii.
Kwa sababu hata hapo nyuma umetazama.
Lakini haimaanishi kwamba Simba pekee ndio wana changamoto.
Ndio subiri basi.
Tuna vilabu 16, vyote vina viongozi.
Mimi ngoja kuna scenario nikupe.
Ye kwa hiyo ametoa tu.
Nchi hii kuna klabu inaitwa Toto Africa. Toto Africa, mwenyekiti wa klabu anaitwa Ali Ahmed Waziri Gao. Na Toto inasemekana, sio inasemekana, Toto ni mtoto wa pembeni wa Yanga. Kwa sababu hata babu yangu mimi Mshindo Mkenge alivyotoka hapa Dar es Salaam kwenda Mwanza ni miongoni mwa waanzilishi wa klabu ya Toto.
Mtoto
Na babu yangu mimi ni gongowazi, yani wa kutupwa. Wala na mechi na Yanga, Toto na mechi na Yanga. Mechi inapigwa sehemu Kirumba pale. Wapo kwenye kikao cha mechi, mwenyekiti kainua mkono. Bwana mwenyekiti ana kitu gani? Jamani mimi nisiwe mnafiki. Siwezi kukaa kikao cha kikao sisi tukaifunge Yanga, kikao hiko mimi sitaki nishiriki.
cha kujadili kuiua Yanga.
Betha yani akasema naomba uwenyekiti wangu ni uvue kwa muda. Kwenye mechi mimi nitakuwa niko Yanga. Mechi kishaisha nitarudi na mwenyekiti wangu. Wakawa na baadhi ya wajumbe wengine pale ambao labda ni na upande wa Simba. Pale kikao kimevurugika. Na hao tusemaje?
Sasa hapo unaiconnect vipi na kauli ya Arafat Haji?
Kwa hiyo haiconnectiki.
Vichwa vipo hivyo, tunaongelea vya sasa.
Achana hiyo. Msimu uliopita niko na huyu Juma kutoka kwa Mwanza. Pamba wana mechi na mnyama. Mwenyekiti wa Pamba mzee wetu mzee Kotecha anapigiwa simu redioni kwenye kituo kimoja, anasema tutakuja kuona.
Yaani hujamuelewa Arafat. Anachomaanisha Arafat ni kwamba yani klabu wenyewe, viongozi wa klabu moja wawe na mtafaruku wenyewe kwa wenyewe.
Wao si wamoja?
Sio klabu hii haiongei na huyu au klabu ya uongozi wa Pamba uligombana na uongozi wa Simba, hivyo ni vitu vya kawaida.
Sasa subiri, uongozi wa Simba una shida gani Betha?
Lakini kama ingekuwa Pamba kwa Pamba, wenyewe kwa wenyewe wanaongea kauli, hawaongei kauli moja, tungesema hapa kuna shida. Uongozi wa Simba wiki iliyopita haukuzungumza lugha moja.
Sasa unajua uongozi wa Pamba jinsi ulivyo? Unajua uongozi wa Pamba jinsi ulivyo?
Naizungumzia Simba hii sasa hivi Mkenge.
Ndio nakuuliza, unajua uongozi wa Pamba jinsi ulivyo?
Yaani iko hivi, Simba kwa wiki iliyopita,
Mlezi wa timu Gongo Wazi, mwenyekiti mnyama.
hilo la kwako wewe tunaizungumzia
Yaani sasa tukija kwenye kauli ya Magoli, si ndio?
kauli ya Magoli.
Kwamba kuna viongozi ndani ya klabu ya Simba, Simba ikiwa inapitia magumu, wao wanafurahia hicho kitu.
Ala, kumbe alisema hivyo.
Umeelewa? Kwa hiyo kauli ya Arafat Haji ni kwamba yani kwa timu zenye migogoro ya ndani kwa ndani zije zijifunze kwetu sisi. Yaani umeelewa?
Yaani wale hawazungumzi lugha moja.
Wewe kusikia kuna kiongozi wote wa Simba anakuambia kwamba mule Yanga si tuna jasusi wetu. Lakini kwa Yanga zipo hizo. Yaani Yanga wenyewe anakuambia kule Simba tuna jasusi wetu.
Jasusi wetu.
Kwa hiyo
Na sio kwamba yupo, pengine wanawachanganya.
it means na ngoja nikwambie Betha, kuna klipu nyingi sana ambazo nimeanza kuzisikia za mashabiki wakilalamika kwamba kwa nini information za Simba zinavuja, na zile nyingi ambazo Ali anazizungumza mbeleni ndo zinazofanyaje, zinazokwenda kutokea.
Zinakwenda kutokea.
Sasa na wenyewe wakikaa chini wakiangalia wanaona kabisa kwamba humu kuna possibility kweli kuna mtu anayevujisha nini.
Hivi tuulizane, uongozi wa Simba una shida gani?
Hauzungumzi lugha moja.
Hauna shida Mkenge.
Shida hamna.
Hauzungumzi lugha moja.
Kwa mfano Mkenge, mimi nataka nikuulize swali.
Ipi?
Ile siku yule jamaa alikuwa wakili yule,
Tuko mkutanoni mbale.
alivyomuuliza swali CEO, alitakiwa kulijibu nani?
Sio.
Kwa nini alilijibu mwenyekiti wa klabu?
Kwenye kikao chochote ama mkutano wote, mwenye authority ni mwenyekiti. Yaani mwenyekiti anaweza kusema bwana, sikia wewe si ndo Betha, wewe si mwanachama, toka nje.
Kwa nini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi aseme kwamba kuna humu humu ndani kuna watu wana afya ya akili?
Yaani kwa nini?
Hayo ni maoni yake Betha.
Maoni yake kivipi wakati wewe ndo umesoma kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi?
Nisikilize.
Na mwenyekiti wa bodi pia.
Unajua kuna vitu kila mtu ana sisi tupo katika uhuru wa kutoa maoni.
Sababu sasa kwenye hayo maoni yako unatakiwa ujue ni wakati gani utakuwa useme na kitu gani utakuwa uzungumze kwenye vyombo vya habari. Hayo mengine usikiliza nikwambie, nimalize.
As long as hajavunja sheria ya nchi, hakuna matatizo.
Sikiliza nikwambie Mkenge, usifanye hii kuwa nyepesi kama kunywa maji kwenye kikombe. Yaani wewe kama unahisi nyinyi mna afya ya akili, kuna ndani alafu kuna nje. Wewe kama kiongozi umebeba taasisi, yani kama ni kioo cha taasisi, unatakiwa ujue mimi kitu gani natakiwa kuwasilisha nikiwa kwenye kamera, kitu gani natakiwa nizungumze nikiwa kwenye kikao na viongozi wenzangu.
Kwanza sawa. Kwanza sawa.
Hata kama ushawahi kumsikia Engineer Hersi ama Arafat Haji anatoka anasema kwamba humu wenyewe tunahujumiana humu, kuna watu hawako sawa kichwani.
Kwanza kabisa mimi sijamsikia, ndio subiri.
Kwanza unawadharau hata viongozi, lakini pia hata siku ukikaa kwenye kikao, umesikia Mkenge, hata kama siku mkakutana kwenye kikao cha bodi, yani kila mtu ataanza kukutazama kwa jicho tofauti.
Kwanza kabisa mimi sijamsikia Magoli akisema kauli hiyo.
Hasa hapa nani ambaye amechanganyikiwa?
Ndio nakwambia
Labda mtu akikwambia afya ya akili unaweza usiichukulie kwa upana, ukajua tu kaiongea kwa lugha fulani nyepesi, lakini afya ya akili maana yake wewe hauko sawa kichwani yani.
kama sawa, kama kazungumza au ni maoni yake Betha ambayo kama hajavunja sheria za nchi hakuna shida.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Arafat Haji alichokizungumza,
Hiyo moja, lakini pili, mimi sijamsikiliza.
basi sisi ndo tunakwambia.
Mimi sijamsikia Magoli akisema kauli hiyo.
Lakini nilikuona uliandika Instagram.
Mimi nimeandika kitu gani?
Uliandika Instagram, ulimkota hichokizungumza Magoli.
Hata sikumbuki. Tafuta hapo nisomee.
Sema mimi Betha na kitu kimoja. Unajua kwenye situation kama hii, si ndio? Mwenye mamlaka kubwa ni Murtaza Mangungu, kwa sababu ndo
Mangungu.
Ndio mwenyekiti wa klabu
yuko upande wa wanachama ambao wenye asilimia nyingi zaidi, si ndio?
51
51. Na kwa mujibu wa hizi asilimia 49 haitakiwi ziende kwa mtu mmoja, si ndio?
mmoja.
Kuwe kuna wawekezaji ambao wasiopungua watatu. Kwa maana mkishaweka watatu, ina maana hawa hawatokuwa na power kumzidi nani? Mwenyekiti wa klabu. Lakini leo hii kwa Simba inaonekana Mo ana power kwa sababu yupo kwenye hizo 49 ambazo mamlaka zinavyoelekeza. Hata ukisoma kwenye transformation ya Young Africans pia Hersi alishawahi kulizungumza hilo, akasema kwamba thamani ya klabu yetu ni Bilioni ngapi?
Bilioni 100.
100. Lakini kuna hizi 40 na ngapi? 49 ambazo watakaa chini watazifanyia valuation. Baada ya hapo watajua namna gani sasa kuzigawanya kwa hawa ambao watakao kuja kuwa wawekezaji wa hiyo klabu. Kwa hiyo ina maana kwamba nyie mtabaki na 59 zenu, lakini kwenye hizo 49 zinatakiwa zisiwe chini ya watu wangapi? Watatu.
Watatu.
Wao ndo watajua kila mmoja atachukua hisa ngapi ngapi. Na maana mkishafanya hivyo, cha kwanza nyie ndo mtakao kuwa na kauli kuliko hao wenye ngapi? Hizi 49. Lakini sasa hivi wa 49 anaonekana anapaa kwa sababu upande wake ndo unaonekana ni upande ambao wenye nguvu kwa sababu ya kimamlaka pamoja na pesa ambazo alizokuwa nazo. Lakini ukirudi kwenye msingi wa swali kwamba kwa sababu mimi binafsi nilichokuwa nakitamani kwenye ule mkutano, Mangungu angebaki kuwa ni sehemu ya mwisho kuja kufanya conclusion kwa kile ambacho kilichofanyaje kilichokuwa kinaendelea pale. Kwa hiyo nadhani hata wale mashabiki wale, sorry kwa neno mashabiki, hata kwa wale wanachama ambao walikuwa kwenye ule mkutano, kwa yale maswali ambao wao waliokuwa wanayajibu, ilikuwa ni haki yao pia ya kimsingi kuweza kupatiwa nini majibu, kwa sababu mtu amehoji kwamba leo hii mmekuja na kutuambia kwamba mafanikio ya timu ni kuingia fainali, kushika nafasi ya pili kwenye upande wa ligi, kwa sababu mashabiki sasa hivi wanajua. Yaani ukiwaambia leo hii United hii ambayo inao struggle imemaliza ligi nafasi ya pili, afu unaambia kama kwao ni sehemu ya mafanikio, watu waweza wakaamini mafanikio watakudai nini? Mataji. Na ndo maana Pitso Mosimane aishaye kucheza fainali na wakafungwa, akavaa medali ya mshindi wa pili, hakutaka ingie wapi?
Pitso.
Shingoni, akakwambia hii ni loser. Yaani sisi tumefanyaje?
Nimepoteza.
Tumepoteza. Yaani yeye hatakiwi kuishangilia ile medali ya mshindi wa pili.
Lakini Juma, samahani.
Umeshanisoma?
Betha, mimi huwa naamini siku zote system zetu zimefanikiwa katika mashindano haya ya CAF, kwa sababu nalinganisha tulipotoka, tulipo na tunapokwenda.
Na tunapokwenda.
Betha, sisi wenzetu walikuwa ni Kiovu, wenzetu walikuwa Gor Mahia, wenzetu walikuwa Tusker. Sio, umeshaelewa? Leo hii Betha, watu wakishinda wameingia finali, wamepoteza, wanavaa medali na Ikulu wanaitwa na ubwabwa wanakula. Haya ni mafanikio jamani. Mimi kwa sababu unajua kutaka mimi haya ni mafanikio. Simuona Yanga aliingia 2020 na ngapi? Kwa 20 ngapi? 22. Simba kaingia 24. No, 25.
24, 25,
24, 25.
24, 25. Nadhani sijui na sitaki kwa mtabiri, lakini tukatumia hata misimu mitatu kuiona Yanga ikichukua, Yanga ikiingia tena finali ama Simba ikiingia finali, kwa sababu kwa miaka 10 siamini kama miaka 10 itakuwa ni mingi. Lakini ligi Yanga amechukua mara ngapi?
4.
Kachukua zaidi ya mara, achana mara 4.
31.
Yanga ubingwa nchi, hata kija kocha anaambiwa kocha, sisi ubingwa ligi so issue. Wewe upo, sisi hapa kuna vikombe 31. Ili sijui Azam Sports Federation sijui CRB, sisi tumechukua mara 8. Kwenye mara 8 sisi tumechukua mara 4 consecutive. Sijui vikombe hivi sio dili. Lakini sisi hamu yetu ni hapa, kwa sababu Nabi ambaye anaonekana kocha aliyefanikiwa zaidi katika makocha yote kachukua kombe cha Afrika. Hajachukua kikombe, lakini Nabi kaifikisha timu finali. Kwangu mimi labda Zubeda, Madam Zubeda CEO wa Simba, kusema Simba imechukua nafasi ya pili ni kusema mafanikio kwangu mimi ikawa na ukakasi. Lakini kuchukua nafasi ya pili katika mashindano ya CAF kwetu ni mafanikio Betha. Sisi chukua nafasi zetu tunatoka chini. Tukitoka hapo mechi yetu ya kwanza Kiovu, tukitoka Kiovu hapo na kwa Mwarabu, haya baba Jeni.